Moja kati ya vitu ambavyo Zari the Boss Lady ameendelea kuvizungumzia sana, na kitu hiko hapo kimekuwa kitu cha kipekee sana kwa upande wake kutokana na kapu ambayo yuko nayo. Lakini bwana Zari the Boss Lady amekuwa akishambuliwa sana na fans kutokana na kama vile ameweza kuingia mkenge, lakini pia watu wengi wakiamini kabisa kwamba mapenzi ambayo ameweza kuingia yeye ameweza kuyapapkia tu, lakini hayana maana yoyote wala hayasingeweza kunoga kama vile ambavyo yeye amekuwa na Diamond Platnumz Simba. So bwana, kitu hicho hapo ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakikizungumzia, lakini pia ukiachana na watu wengi kukizungumzia, Zari the Boss Lady amekuwa mmoja kati ya watu ambao pia wamekuwa wakimpa ama wamekuwa akiwarusha roho sana wakina Diamond Platnumz, lakini pia timu fulani fulani hivi ambazo zimekuwa zikimjaji negative Zari the Boss Lady. So Zari bwana ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakifanya vitu ambavyo kila mmoja angeweza kushangaa sana kutokana na vitu ambavyo wao au yeye angeweza kuvifanya. So Zari the Boss Lady unaweza kumuona kabisa aliweza kuposti picha, lakini pia akiwa na baby wake, lakini pia akaweza kusema kwamba here is to wishing you a happy Friday, loves from us, kwamba alisema kwamba anataka kuwawishi watu wote Friday, Ijumaa njema kwa wale watu ambao wamekuwa wakipendana kutoka kwao. Lakini pia Zari aliweza kusema kwamba no sugar no cream, kwamba ni kama vile yeye amekuwa akimponda Diamond Platnumz, kwamba yeye amekuwa akitumia krimu, amekuwa akitumia vitu tofauti tofauti, lakini watu wengi wamekuwa wakimponda sana bebi wake. Lakini lazima tumuelewe kwamba bebi wake yeye hatumii cream wala hatumii nini. Ni kama vile hapa anaendelea kumzungumzia Diamond Platnumz na kusema kwamba maybe Diamond Platnumz yeye hutumia cream na ndio maana wanamuona maybe yuko vile, lakini pia ni kama vile anamuona bibi wake yeye ni bora kuliko alivyokuwa Diamond Platnumz Simba. So kitu hicho hapo kiliweza kuleta maswali mengi sana na watu wakamwataki Zari kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akiona maybe Zari bwana ni mmoja kati ya watu ambao siku zote angeweza kusema tu chochote kile ili mradi tu aweze kufurahisha moyo wake, kwa sababu unaweza kuona kwamba no sugar no cream, kwamba hakuna sukari wala hakuna cream. So unaweza kuona kwamba yupo naturally, na ni kama vile Zari the Boss Lady amekuwa akimponda Diamond Platnumz kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao hawapo naturally. Lazima ujue kwamba Diamond Platnumz ni msanii, so lazima kila kitu ambacho angeweza kukifanya maybe angeweza kutumia cream, lakini pia angeweza kupiga makeup ili mradi tu aweze kung'ara, kwa sababu yeye yule pale ni entertainer. So entertainer lazima uonekane smart, lakini pia lazima uonekane ni mmoja kati ya watu ambao kidogo una mwangaza ama una mvuto fulani hivi, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho Diamond Platnumz amekuwa akikifanya. Lakini kitu hicho hapo ni kitu ambacho kama vile Zari the Boss Lady ameamua kutumia as a attack kwa kumwataki Diamond Platnumz kutokana na yeye ambavyo amekuwa akitumia vitu hivyo hapo as a katika kazi zake, kwa sababu Diamond Platnumz hawezi kuishi as a binadamu wa kawaida au mwananchi wa kawaida, kwa sababu sisi wengine tusingeweza kufanya chochote, kwa sababu hatuhitaji kuwa na muonekano sana, kwa sababu kazi zetu hazihitaji muonekano, bali zinahitaji kuwa na sauti. Mwingine angeweza kurekebisha sauti kama kazi yake ingeweza kuwa ya sauti, mwingine angeweza kujaza bode kama kazi yake inahitaji kujaza bode. So Zari the Boss Lady bwana ameamua amfungukie Diamond Platnumz kihivyo kimafumbo yake, lakini mpaka sasa hivi Diamond Platnumz ameendelea kukaa kimya, wala hajataka mambo yawe mengi sana. Moja kati ya vitu ambavyo Zari the Boss Lady ameendelea kuvizungumzia sana, na kitu hiko hapo kimekuwa kitu cha kipekee sana kwa upande wake kutokana na kapu ambayo yuko nayo. Lakini bwana Zari the Boss Lady amekuwa akishambuliwa sana na fans kutokana na kama vile ameweza kuingia mkenge, lakini pia watu wengi wakiamini kabisa kwamba mapenzi ambayo ameweza kuingia yeye ameweza kuyapapkia tu, lakini hayana maana yoyote wala hayasingeweza kunoga kama vile ambavyo yeye amekuwa na Diamond Platnumz Simba.
So bwana, kitu hicho hapo ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakikizungumzia, lakini pia ukiachana na watu wengi kukizungumzia, Zari the Boss Lady amekuwa mmoja kati ya watu ambao pia wamekuwa wakimpa ama wamekuwa akiwarusha roho sana wakina Diamond Platnumz, lakini pia timu fulani fulani hivi ambazo zimekuwa zikimjaji negative Zari the Boss Lady. So Zari bwana ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakifanya vitu ambavyo kila mmoja angeweza kushangaa sana kutokana na vitu ambavyo wao au yeye angeweza kuvifanya. So Zari the Boss Lady unaweza kumuona kabisa aliweza kuposti picha, lakini pia akiwa na baby wake, lakini pia akaweza kusema kwamba here is to wishing you a happy Friday, loves from us, kwamba alisema kwamba anataka kuwawishi watu wote Friday, Ijumaa njema kwa wale watu ambao wamekuwa wakipendana kutoka kwao. Lakini pia Zari aliweza kusema kwamba no sugar no cream, kwamba ni kama vile yeye amekuwa akimponda Diamond Platnumz kwamba yeye amekuwa akitumia krimu, amekuwa akitumia vitu tofauti tofauti, lakini watu wengi wamekuwa wakimponda sana bebi wake. Lakini lazima tumuelewe kwamba bebi wake yeye hatumii cream wala hatumii nini. Ni kama vile hapa anaendelea kumzungumzia Diamond Platnumz na kusema kwamba maybe Diamond Platnumz yeye hutumia cream na ndio maana wanamuona maybe yuko vile, lakini pia ni kama vile anamuona bibi wake yeye ni bora kuliko alivyokuwa Diamond Platnumz Simba. So kitu hicho hapo kiliweza kuleta maswali mengi sana na watu wakamwataki Zari kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akiona maybe Zari bwana ni mmoja kati ya watu ambao siku zote angeweza kusema tu chochote kile ili mradi tu aweze kufurahisha moyo wake, kwa sababu unaweza kuona kwamba no sugar no cream, kwamba hakuna sukari wala hakuna cream. So unaweza kuona kwamba yupo naturally, na ni kama vile Zari the Boss Lady amekuwa akimponda Diamond Platnumz kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao hawapo naturally. Lazima ujue kwamba Diamond Platnumz ni msanii, so lazima kila kitu ambacho angeweza kukifanya, maybe angeweza kutumia cream, lakini pia angeweza kupiga makeup ili mradi tu aweze kung'ara, kwa sababu yeye yule pale ni entertainer. So entertainer lazima uonekane smart, lakini pia lazima uonekane ni mmoja kati ya watu ambao kidogo una mwangaza ama una mvuto fulani hivi, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho Diamond Platnumz amekuwa akikifanya. Lakini kitu hicho hapo ni kitu ambacho kama vile Zari the Boss Lady ameamua kutumia as a attack kwa kumwataki Diamond Platnumz kutokana na yeye ambavyo amekuwa akitumia vitu hivyo hapo as a katika kazi zake, kwa sababu Diamond Platnumz hawezi kuishi as a binadamu wa kawaida au mwananchi wa kawaida, kwa sababu sisi wengine tusingeweza kufanya chochote, kwa sababu hatuhitaji kuwa na muonekano sana, kwa sababu kazi zetu hazihitaji muonekano, bali zinahitaji kuwa na sauti. Mwingine angeweza kurekebisha sauti kama kazi yake ingeweza kuwa ya sauti, mwingine angeweza kujaza bode kama kazi yake inahitaji kujaza bode. So Zari the Boss Lady bwana ameamua amfungukie Diamond Platnumz hivyo kimafumbo yake, lakini mpaka sasa hivi Diamond Platnumz ameendelea kukaa kimya, wala hajataka mambo yawe mengi sana.